After every two courses huwa tunaweka hoop iron baada ya kila course mbili. For example, hizi ni four courses. Ukiangalia 1 2, hapa tuliweka hoop iron, alafu after another two courses tunaweka pia hoop iron. The quality of hoop iron pia is the best. Essence ya hii hoop iron ni kuprevent nyumba yako isikuwe na cracks kwa wall, especially now wakati mawe inakauka ama wakati nyumba ina settle. Hii mawe ikisettle ina settle yote pamoja kwa sababu hii mshipi imewekwa. So for more of these tips, make sure you follow me so that now daily huwa na post videos about construction. Hivyo utaweza kusoma wewe kama client, so that now hata ile wakati utajipata unajengewa, you are able to know if mafundi wako wanafuata the correct building standards ama wanakufanyia kazi chafu. So guys, make sure you follow me, na kama uko hapo unataka kujenga, just get in touch, nikuje site visit, ni collect design data and then I'll give you building plans and building material schedules. For the building material schedule ndio itaweza kukuonyesha kama ni hii mawe how much you need, kama ni mchanga kama hii yenye unaona imemixiwa hapa, how much of the sand you need, how much of the cement you need, also how much of these plumbing accessories you need. I'm just a call away.